Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uendelee tu kunifuatilia, uendelee kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo nataka nikuombe wewe Mkristo, wewe mtu wa Mungu, kwa dhehebu lako na kwa dini yako, hiki ambacho nitakiongea mahali hapa nahitaji ukiombee au upate muda wa kuomba ili Bwana aweze kuingilia kati na Bwana aweze kwenda kutenda. Paulo na Sila walipofungwa kule gerezani, walipoomba sana, wakasali sana, milango ya gereza ilifunguka. Petro alipokamatwa akatiwa gerezani, kanisa lilivyoomba, malaika akaja akamfungua Petro, na Petro kabisa akaongozwa na akarudi katika kanisa. Nini ambacho Petro kilimsaidia? Maombi. Kwa hiyo nikuombe wewe Mkristo, wewe mtu wa Mungu ambaye muda huu unanitazama, hiki ambacho nitakwenda kuongea, naomba usichukulie kawaida tu au ukafurahi au ukasema ngoja tuone. Hebu tuombe au uombe na Bwana atakwenda kutenda. Bwana akanionyesha barabara ya ukanda wa kaskazini, yaani mikoa yote ile ya kaskazini, barabara yake ya kuelekea Dodoma. Bwana akanionyesha nikiwa upande ule wa Dodoma, nikawa natazama hivi, nikaona barabara zile wamezivunja vunja vunja kabisa, destroy, vunja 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 kabisa, na zingine kabisa wakawa wamezipiga nyufa, wamepiga nyufa kabisa, yani barabara ile ikawa haipitiki kabisa. Na ukisema upite na gari, gari haiwezi kupita, pikipiki haiwezi kupita, baskeli haipiti. Njia pekee ni utembee kwa miguu. Na ukisema utembee kwa miguu, Dodoma ni mbali sana, huwezi kufika leo wala kesho wala kesho kutwa. Lakini pia Bwana akaniambia, ona na ukanda wa mashariki, maeneo ya kule Dar es Salaam kule, ona na ule ukanda wote ule na mikoa yote ile ambayo iko maeneo ya mashariki. Akaniambia ona barabara yake. Nikaona barabara ile imejaa vumbi, vumbi na vumbi liko lingi sana kule. Bwana akaniambia haya ndiyo yatakayo kwenda kutokea. Yamkini kama watu hawatachukua hatua, haya ndiyo yanakwenda kutokea. Alafu kibaya zaidi ambacho nilikiona kwenye barabara ile ya ukanda huu wa kaskazini, wamevunja vunja katikati, huku mwanzoni haionekani. Mwanzoni mwa Dodoma haionekani. Mwanzoni mwa barabara za kanda za Arusha, mwanzoni huku haionekani. Lakini barabara katikati huku zimevunjwa vunjwa kabisa, vunjwa, yaani vunjwa vunjwa kabisa hivi, zimepasuliwa vipande vipande. Barabara zimepiga nyufa. Barabara ile ya kule mashariki na hiyo ni hivyo hivyo, maeneo ya porini porini hivi wametia vumbi, yani vumbi limejaa. Ni barabara ambazo kabisa watu walitoa fedha, wakatoa muda wao na akili zao na wakati wao kutengeneza hizo barabara, lakini wamezivunja vunja. Na hao watu wamejificha sana, hawaonekani sana, hawaonekani. Lakini Bwana alinijalia kuwaona kwa mbali sana watu wawili, kwa mbali nikawaona watu wawili. Kwa Bwana akaniambia haya ndiyo mambo ambayo yanakwenda kutokea kama watu hawatachukua hatua, mambo haya yanakwenda kutokea. Naomba niseme hivi, Dodoma kule kuna bunge, lakini pia kuna miji ya serikali. Serikali zinawekwa na wananchi. Serikali au sheria ambazo serikali wanazitumia zinatungwa na bunge. Kwa lugha rahisi sana, ni Bwana anazungumza kuhusu habari ya uchaguzi unaokuja, uchaguzi wa ubunge, ukanda wa kaskazini na mashariki. Kaskazini nimeona mipango ya uchaguzi inakwenda kuharibika au inakwenda kuharibiwa. Narudia tena, mnisikilize, mnisikilize watumishi wa Mungu, mnisikilize, mnisikie kabisa hiki ambacho nasema muda huu. Ukanda wa kaskazini, ukanda wa mashariki, Naomba unisikie vizuri hapa. Biblia inaposema kuhusu habari ya barabara ni mpango. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mithali inasema mna hila nyingi ndani ya moyo wa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Mstari huu ukiuingiza katika lugha ya Kiingereza unasema there are so many plans in man heart. There are so many plans. Hizi hila kwa lugha ya Kiingereza inaitwa plan, mipango. Kwa lugha ya Kiswahili ni njia, plan. Mipango kwa tafsiri ya Biblia ni njia. Sasa naomba niongee vizuri kwenye hiki kipengele cha barabara ya kaskazini ambayo imevunjwa au ukanda wa kaskazini au mikoa ambayo ipo kaskazini mwa Tanzania kuelekea Dodoma. Bwana ananiambia kwamba mipango iliyowekwa ya watu kwenda Dodoma, kuna watu tayari wameiharibu. Bado tu haikutokea mwilini, lakini tayari imeshaharibiwa. Narudia tena, uchaguzi wa mwaka 2025. Uchaguzi wa mwaka 2025 pamoja na huu uchaguzi mdogo huu ambao utafanywa mwaka huu, sijui ni mwezi wa ngapi. Bwana ananiambia kuna uharibifu umeshapangwa. Mipango yote ya uchaguzi hapa mwanzoni ni mizuri, ikifika saa ya utekelezaji imeshaharibiwa. Bwana ananiambia niwaambie kwamba imeshaharibiwa. Mjiandae, mjiandae watu wa Mungu, mjiandae, wameshaharibu. Okay. Ukanda ule wa kule mashariki, maeneo ya kule Dar es Salaam, Morogoro na mikoa mingine yote ile ambayo iko kule mashariki, nimeona vumbi. Vumbi ni machafuko. Uchaguzi wa ubunge ukanda ule wa mashariki kutakuwa na machafuko. Watu washachafua, watu washaka mipango ya kuchafua ili washinde. Yaani kwa namna yote tu washapanga kushinda. Sio kushinda kwa njia halali, sio kushinda kwa njia iliyonyooka, sio ushindi wa haki, ni ushindi wa machafuko. Kaskazini, okay, ni ushindi wa uharibifu. Uharibifu. Kwa Bwana ananiambia haya ndio mambo ambayo yanakwenda kutokea. Okay. Mimi ni Mkristo. Mimi ni mtu wa Mungu. Ninaishi kwa mujibu wa Biblia inavyosema. Sitoi haya maneno kichwani kwangu, nayatoa katika Biblia. Na kusomea kitabu cha Isaya 46. Nitaanzia mstari wa 9, nitasoma hadi wa 10. Huu mstari mara nyingi huwa nauongea tu, lakini wasiusome. Naomba leo niusome, na wewe Mkristo unisikilize na unielewe. Wewe mtu wa Mungu unisikie. Anasema hivi, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Mstari wa 10, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Anasema mimi ni Mungu nitangazaye mwisho tangu mwanzo, mambo ambayo hayatokea bado Mungu anayasema, na shauri lake litasimama. Bwana ananiambia niwaambie haya, ukanda wa kaskazini na ukanda wa mashariki, uchaguzi watu watashinda kwa mavumbi. Kaskazini watu watashinda kwa uharibifu, kwa uharibifu. Barabara wameshaharibu, mipango ile ya uchaguzi watu washaplani kuivuruga. Yaani huku mwanzoni mmeambiwa hamna tatizo, yaani kila kitu kimekaa sawa sawa, no problem. Tukifika saa ya utekelezaji, mtakumbuka Haya maneno ni yasemayo. Mashariki, Dar es Salaam, Dodoma na mikoa yote ile ya mashariki, uchaguzi wake wa ubunge na serikali za mitaa, lakini hasa ubunge, mavumbi yanakwenda kutokea. Biblia inasema kwamba Bwana huinua mnyonge kutoka mavumbini. Kwa hiyo kuna wanyonge ambao watawekwa mavumbini wasipande. Vumbi litatimka, machafuko yanakwenda kutokea mashariki. Kaskazini uharibifu unakwenda kutokea. Nataka nikuombe wewe mtumishi wa Mungu ambaye muda huu unaniangalia. Bwana ametuambia tuchukue muda wa kuomba hawa ambao wamekusudia kuharibu uchaguzi, Bwana ashughulike nao. Mungu ashughulike nao. Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Eligibo, Adonai, Elohimu, Immanueli, Mungu pamoja na sisi akashughulike na akasimame na hawa ambao wanataka kuharibu uchaguzi, wanataka kuharibu mipango ya uchaguzi wa ubunge na wenyekiti. Bwana akateremke. Nikaona raia hawana mamlaka, raia hawana nguvu, hawana la kufanya. Kwa nini? Hawana vyombo, hawana masufuria, hawana vijiko, hawana sahani, hawana vibakuli, hawana uma, hawana visu. Hawa watu nikaona wao ni chakula cha kuliwa tu muda wote. Lakini kuna watu ambao tayari hii mipango washaimiliki, kwa sababu wana vyombo, wana sufuria, wana sahani, wana vikombe, wana kila kitu, wanavyo kila kitu, wanaamua wanavyotaka wao. Lakini Bwana ananiambia yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yamkini kabisa kuna watu wameshajimilikisha, kwa Mungu yanawezekana. Mungu yupo, Mungu yu hai, yupo na anaishi na anasikia. Nataka kila Mtanzania, kila mtu wa Mungu aliyoko Tanzania, achana na serikali za wanadamu, twende kwenye serikali ya Mungu, twende tumlilie Mungu, alafu tuone huyo ambaye ana mpango wa kuvunja vunja, tuone, tumwekee Mungu mbele yake, tumwekee Mungu mbele yake, tumpambanishe na Mungu. Okay. Yesu ana sufuria bwana, Yesu ana vyombo, Yesu ana mwiko wa kupika, wa kuzungusha ugali, kusonga ugali. Ndio, yeye ana upawa, ana uwezo wa kuchota alafu akaweka, ana uwezo huo. Sisi tunaye Mungu, yuko Bwana awezaye. Kuna watumishi wa Mungu wanatakiwa wainuke, washike hii nchi, waingie kwenye system, lakini hawa wanazuia watu wa Mungu wasiingie. Kama Bwana aishivyo, hatawaacha, hatawaacha, hamtaachwa, hamtaachwa. Nasema leo, leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 4 na mwaka ni 2024. Nukuu tarehe ya leo. Wewe ambao una mpango huo, kumbuka siku ya leo, alafu enda ukafanya, utauona mkono wa Mungu utashuka juu yako, utakugaragaza, utakugaragaza, utapigwa kama mtoto. Yaani utapigwa kama mtoto mdogo. Watu wanafanya mzaha na Mungu. Taifa hili la Mungu. Ni kweli katiba inasema serikali haina dini. Why? Kwa sababu dini ziko nyingi. Kuna Ukristo, kuna Uislamu, kuna ambao sio Wakristo na kuna wengine sio Waislamu. Kwa hatuwezi kusema kwamba taifa hili la Wakristo au la Waislamu, lakini Waislamu wana Mungu, wana Mungu wao. Wakristo pia wana Mungu. Watu wana Mungu wao. Tuite miungu yetu, tumuite Mungu Baba wa mbinguni, Mungu mwenye enzi, mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda ashuke, alafu tutaona kabisa inawezekana. Baba zangu hawa labda walikuwa wakiona wananyamaza, sisi tusinyamaze, tumuite Mungu. Sisi tumuite Bwana, tumuite Mungu, alafu tutaona kama hivyo vitu watakalia, Watakalia hivyo viti, tutaona, tutaona. Bwana yuko na Mungu yupo. Nikuombe kila Mkristo, kila mtu wa Mungu, kwa dini yako na kwa dhehebu lako, yamkini unaamini katika roho na kweli. Kwenye kitabu kile cha Yohana 4 anasema saa ipo, saa inakuja, waabuduo halisi inawapasa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Wale waabuduo katika roho na ukweli, endeni mbele za Mungu, Mungu atawasikia. Japo kila siku upate dakika moja ya kusali, ya kuomba, alafu tutaona sasa Mungu ataingia hapa na Mungu atafanya. Huyu Mungu ambaye ametupa uhai, ametupa kuhema, ametupa kuishi, ametupa familia, ametupa amani na upendo, huyu Bwana akashughulike na Bwana atakwenda kushuka. Nami nasema Bwana atashuka Tanzania, atashuka. Atashuka kwenye uchaguzi wenye haki. Watu wa Mungu ndio watakaoingia kwenye system za utawala. Hii nchi tunahitaji watu wenye hofu ya Mungu, lakini sisi tumezubaa, na sio kuzubaa, tumezubaishwa. Kuna baadhi ya viongozi wetu wa dini wametuzubaisha kabisa. Twende mbele za Mungu na Bwana atakwenda kutenda, na Bwana atakwenda kufanya. Nchi hakuna vita hapa, hakuna vita wala hakuna machafuko wala hakuna ugomvi. Bwana atashughulika. Kama alishughulika, na hii pia atashughulika. Kama alishughulika, na hii pia atashughulika. Kama alifanya, na hii pia atafanya. Tuko hapa, atafanya, atafanya. Mwanadamu ni mtu mdogo sana kwa Mungu. Mwanadamu ni kitu kidogo sana, ni kiumbe kidogo sana kwa Mungu, kwa kidogo sana. Ni kama nukta. Mwanadamu hafikii umalaika wa uungu, hafikii. Elisha akasema, walioko nyuma yetu ni wengi kuliko hao mnaowaona, mtapita katikati yao. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usiogope. Usiogope, nenda. Nenda. We mtu wa Mungu ambaye ndani yako umesikia wito, unahitaji kuwa mbunge, kachukue fomu. Kachukue fomu, utapita. Utapita. Umesikia ndani yako wewe ni mwenyekiti, una wito wa mwenyekiti, udiwani, kachukue fomu, ukachukue fomu. Anza kujiandaa, utapita kwa mkono wa Mungu. Bwana ananiambia hawatashinda kwa mkono wa wanadamu, watashinda kwa mkono wa Mungu. Watu wa Mungu wote watashinda kwa mkono wa Mungu. Kuna watu watatemwa hivi. Kuna watu watatapikwa, ardhi itawakataa kwa sababu yenu. Ila kaeni kwenye maombi, chukueni haya ninayosema haya, fanyeni kazi, na Bwana anakwenda kutenda. Hawa tembo wote hawa, wote hawa, wote hawa wanaanguka, wote hawa wanakwenda chini, wote, wote, hakuna anayebaki, wote wanaenda chini. Bwana akubariki sana.